So, hello guys, welcome to the Open Mic Podcast, where we untangle knots of communication, relationship, and everything between. I'm your host, Brian Caspian, and today I'm here with two guests. I'm here with
Two guests. So,
Hey, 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 you're right, you're right.
hi guys. So, I'm Vanessa.
Mm-hmm.
My homies call me that.
Uh-huh.
Yeah.
And you call me Obola Kenyanese. Yani the only Kenyanese in Kenya, the rest are Kenyans.
Yeah.
Unasema the rest are Kenyans.
The rest are Kenyans.
Uh-huh. So, today we'll talk about something, the silent treatment.
Mm.
Yeah, we'll talk about the silent treatment. So, why do people use it? Like, why does it hurt so much, and is it ever okay? So, first, what is silent treatment? Unaonaje?
Unaonaje?
For me si nimewambia silent treatment ni ile like sa tuseme jana you are talking with someone mko tu sawa and everything mna vibe and then the next day msee ako ajibu text apick calls.
Mm-hmm. Uh-huh.
So me it's
In short,
Mm-hmm.
that.
in short sema tu umezoea kuongea na msee daily.
Mm.
'Cause silent treatment vile umesema hivi ilikuwa ni kitu ina happen mara moja ati umeongea na mtu mara moja then akakuja akakunyamazia.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So it's something yenye umezoea kuongea na msee so ukakuwa addicted, unaona?
Mm.
So inafika point yenye sasa amekunyamazia, you don't know the reason. Yeah.
Mm.
Usha experience one ama?
Ni Anza wewe. Have you ever experienced silent treatment?
Have you ever experienced one?
Yenyewe naweza pata handkerchief.
You're so emotional.
Emo Shut up.
Eh, naweza pata handkerchief.
Uh-huh.
We ongea tu.
Okay, unapata okay, si wote.
Mm.
Okay, kwa wenye wana date.
Mm.
Yeah. Sisi tulikuwa tuna date kitambo, so unapata kuwa you are much addicted to someone.
Mm-hmm.
Mm.
Then uko tu sure asubuhi ukiamka, hi love, morning love, hizo yeah, umezoea.
Uh-huh.
Mchana calls, usiku the same. Then so itakuwa kitu kama routine, unaona?
Mm-hmm.
Unakuwa addicted to it. Then all of a sudden mtakuwa nataka fight, si ndio?
Mm-hmm.
Fight inatokea.
Mm.
On your side una feel like usha heal. The other side umanzi bado haja heal.
Mm-hmm.
Unaona? So anaanza kupea hiyo silent treatment sasa. Sasa unaanza kufeel like there's a gap. Unaona?
Mm-hmm.
Kwa moyo wako lai. Hapo ndo unaanzanga tu kusema moyo acha kierere.
So silent treatment haiwezi kuja naturally kama mjakoseana, inafaa ikuwe like something ndio itacause hiyo silent treatment.
Okay. Hiyo ilikuwa yangu.
See, me I'm just asking because najaribu ku figure out nione what can be it.
Yeah.
Cause mi sidhani mtu anaweza tu nyamaza kama hujakosea, as in mtu ende tu silent.
Me personally, I think for a person to be silent, don't say I go into silent. Maybe kuna reason behind who mse amedecide that let me be silent.
Mm.
Unaona? Alafu najua nasemanga silent by they speaks louder than words. Unaona?
Okay.
So mi hivyo ndo naweza ona.
But at some point some silent treatments are worth it.
Mhm.
Unapata mzee madem. Madem.
Ebu.
Unapata dem ako na makelele makelele mingi mingi, so unapata hiyo time sasa ameamua ku nini? Kwenda silent.
Mhm.
Una feel like sasa kuna that peace. Ni venye sasa let me say in this way, ni
Ati.
Mhm.
venye unaweza pata kuwa ni demu wako, yes, mna date, akona kelele mingi, umeshindwa kumcontrol, unaona?
Mhm. Mhm.
At the same time huwezi mwambia nyamaza.
Mhm.
Yeah, na msiseme mimi ni weak man. Sasa
Type C.
unapata kuwa the moment ameenda silent hivyo,
Mm.
Mhm.
utapata kuwa uko na that peace of mind, unaona? Yeah, so zingine are
Mhm.
So sometimes huwa ina help.
worth it. Ina help, yeah.
But mi na feelingi silent treatment is like more painful than hata cheating.
Mhm.
Kwa sasa utakapojiuliza, what did I do?
Uh-huh.
Where did I go wrong?
Kwani
Kwani this guy nini, like you don't know the reason.
Mhm.
So mi na feeling it's like more painful sana rather tu mtu akucheat ama akwambie tu story
Mhm.
mbona ucompare na cheating?
zako zimeisha.
I wonder.
Mbona ucompare na cheating?
Cause hiyo ni painful sana. Mbona mtu amekunyamazia for no good reason, like hujui reason, na ukimwambia kwambia ako like ah, amenyamaza.
Kwani cheating ni mbaya?
Eh, si ndio?
Kwani cheating ni mbaya? Silent treatment huwezi compare na kitu kama cheating. Cheating is normal.
For real.
Yeah, it's normal.
Ai, mi hapana. Mi rather some mtu anicheat kushinda ninyamazie tu for no reason.
Speaking out. Then naona nyota yangu inang'aa.
Eh, nyota
Yeah.
Unasema nyota ni kama
inang'aa.
Nyota ni kama inang'aa.
inang'aa, si ndio?
For real mi ai, Hii naonanga ka ina hurt sana
Eh.
Yeah guys, na hii si content.
silent treatment.
Naona nyota inang'aa.
Si ndio?
Yeah.
But me personally, I think that silent treatment is just taking time to cool off, unaona? It's nini deliberate withdrawal of communication. So msee maybe unataka withdraw your communication or eye contact, no responses, just quiet, unaona?
So what's the difference between silent treatment and having a break? Because hiyo tumesema ati taking time, having time to cool down, na break are just the same thing.
A break.
So what's the difference between silent treatment na break?
Na ku have break.
Si silent treatment umenyamaza. Hakuna difference by the way.
'Cause me I feel breaks utaambia mtu like, "Hey, let's do this, let's have a break."
Cause
Hiyo at least umecommunicate. Unlike some silent treatment.
Though unaonanga pia inakwanga ina maana like msee kuexpress anger yako, so unaamua tu express it in silent, unaona kitu kaa hiyo.
But ushaipata ile state yenye msee anakupea silent treatment ili kukutorture?
For real, kuna wasee
Silent treatment inaweza kutosha.
Eh.
shit.
Hey guys, niliomba handkerchief but mmekataa.
Mnaongea.
What happened?
Ushaiendewa silent?
Ah, hiyo ilikuwa
Mi nimeai, mi siwezi waficha. Nishaipewa silent treatment.
Ebu fungua roho.
fungua roho.
Fungua roho.
Ndio maana nasema like hata rather tu mtu akucheat ama akwambie tu msee mi stori zako nimesare. Kushinda nyamaze tu.
Na ni kama imekuhurt sana.
Juu unabakingi na questions by the nilifanyia huyu msee nini? Like mbona nyamaze?
Hiyo sasa si
So what was the case behind it?
Mi I don't know. Sasa si mtu hakuniambia alienda silent.
Sasa ilikuwa aje? Ebu give us the full part of the story. Obola ako hapa amesema ako single. So anaweza toka hapa na
Ah.
yeah, actually
Si wacha niwaambie story.
Caspian, hebu rudia hiyo point tena. Maybe itafanya apeane sasa straight points.
Si ndio? Obola here is very single na is looking for someone.
Yeah. Yeah.
So maybe probably unaweza toka hapa naye, au sio?
So ilikuwa hivi, it's like tu kuongea normal, me I don't think kuna kitu nilifanya.
Mhm.
Ile msee, the last time tuna meet na msee, ana act very different. Ako very like ukimwongelesha majibu ni kataki. So unaanza kushangaa ni nini. The next time amezoea kuti, cause me I never text first. Mi huwa si text wa kwanza.
Kiburi.
Si kiburi. Like sa on this day niko ai aja text, imefika afternoon, imefika midday. Ai. Sa nikaamua ni mtext. Hello, anakaa sijui 24 hours ndiye ajibu text.
We.
Jamani.
Niko ni nini napiga pick. Unauliza WhatsApp nini, alafu kuna pia short answers.
We.
Okay.
Sawa. Okay.
We.
It's fine.
I feel your pain.
So me by the that was so bad for me.
I feel your pain.
But I nisha heal like I
Usha heal.
So are you guys dating ama something?
yeah, me I thought so, but yeye alikuwa like ako kwa talking stage. Na sasa si
Whoa.
Sasa talking stage already ushajipa yote.
vitu mtu hufanya kwa unajua mbona, ujue mbona mi nilifikiria huyu msee tuna date naye juu si vitu tulikuwa tunafanya like people who are in a relationship hufanya. So mi niko ai kani talking stage, why are we
Eh.
So me I believe that kuna vitu tu zingine unaweza fanya lakini na mse, but sasa maybe mko in friend zone, unaona?
doing this? But ai
Si ndio?
But in our case, vile amesema kwa juu alikosea msanii, unajua mademu kuwa na weakness moja. According to them ni stronghold, but according to us men tunaona ni weakness. Dem unapata kuwa anafanya makosa but ajui amefanya makosa, unaona?
Thank you, very important.
But
but si uongee, si but si useme ulinifanyia hii na mi I didn't like.
no, kuna vitu zingine.
Sa ukinyamaza nitafanya.
What if ni kitu nasemanga daily but ni kitu yani huoni kama nilichange. Alafu dem pia ni mtu ukiambia kitu ama ukijaribu kumcorrect, it's like unajaribu kumattack.
Ongea kabisa. Eh? Thank you, very important.
Unapata?
Point well delivered. Point well delivered.
Okay.
Point well.
So maybe there's something that you did yenye ikafanya your role as a talking stage partner ikakuwa jeopardized.
Hapo naweza agree. Yeah.
But personally mi huonanga kitu moja.
Like
Msee haezi enda tu in silent kama hujafanya something. So maybe unaweza fikiria huyo msee ndiye alikuwa shida, pengine wewe ndio ulikuwa shida.
for real.
So maybe wewe ndio ulikuwa shida. Ama maybe you have this certain behavior yenye maybe hakuwa anapenda. So I don't know.
Ai, mi na feel tu angesema.
Did that person try to change you in any way? Ama alikwambia anataka mtu hivi na hivi then akona.
Azi.
Hakuwahi.
Mm-mm.
Ai kama mama. Okay, did you ever block him kufanya vitu amependa kufanya?
Like Ku? Ai zi, mi I don't think so hata.
You don't think so? To mean you're not sure.
Si tulikuwa tuna kuflow tuna vibe.
Yeah.
Then ikafika place niko, unamuuliza what did I do, hata haongei.
Sasa mi nikachoka cause hata mi siwezi beg sana. More than two times. Ai.
If you want something, go for it.
Go for it.
Toka.
If you want
Go for it.
Nitaumi.
something, go for it. You know?
Una get? Yeah. Sasa pengine umejua mtu kama mimi naweza kuweka kwa test by the way. Naweza nyamaza hivyo nione at the end of the day what will you do? Unaona? Ni test tu. Si umesema ilikuwa talking stage. Maybe ni mtu alikuwa anakupima tu.
Yeah, alikuwa anadhania ni talking stage, but at my case, mi nilikuwa nimejua wa mi nimetoka soko.
Unaona?
Wa.
But
Sasa yeye vile umesema yeye alikuwa nadhani ni talking stage, si ndio?
But kumbe.
Maybe alikuwa anafanya hivyo aone what can you do? Can you fight for it? Kama wewe pia akinyamaza pia umenyamaza unaona.
lakini unajua personally naonanga kuna wasi wengine wanakuanga tu na this certain character. To an extent that unaweza kuwa umejua mtu, yes, but sasa huyo mtu anakupatia reason. So unaona mtu kama mimi, nikijua dem naweza mpea reason I feel it's like maybe I'm into her, nataka kumdate. Unaona kitu kama hiyo. So like nakuanga very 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 friendly, unaona? So unaweza pata dem anafikirianga, oh, yani akili yake inamwambia, ah, maybe I can have something with Caspian. Unaona hivyo. So maybe huyo boy alikuwa anakupatia maybe that mentality, kitu kama hiyo. Unaona? Lakini
Ah.
Okay.
usijali. Heal.
Acha nikwambie. Juzi niliambiwa, si hata juzi niliambiwa ati I have one weakness ya ku make dem akue close na mimi. Hadi dem I feel like enyewe this man is up to something. But deep down si ati anakughost.
Exactly, alafu anakughost. Imagine someone makes you fall in love with that, yani mtu anakufanya una fall in love alafu ana nani alikuja akakuomba,
Si ata sasa ngoja.
Alikuja akakuomba namba. Si namba
si ndio?
Sasa acha nikwambie, sasa nikikuomba namba, usimsaidie namba yako kwanza.
unapeana.
Nitaku
Oh, sawa. Sasa mtu akikuomba namba inamaanisha nataka kukukatia.
By the way, umekuja fiti.
ishakuwa eh.
Unaona umekuja tu fiti. Unajua the problem na madem inakuanga moja. Dem unaweza kuwa umeapproach dem, yes, umeenda like, "Hey shori, can I get your number?" Then the girl be like, "Okay, my number is," unataka tu namba yangu, anakupatia namba. Ama unapata kuna wale madem unaenda kuomba namba, dem anafikiri unataka kumkatia. Like I personally naweza sema from perspective ya content mimi nafanya, na interact na many type of girls, different girls, si ndio? So ile like unapatana, eh?
Na bado uko single. Na bado uko single.
Ah, mimi na date.
Endelea, endelea.
Sasa napatana na madem. So ile ina next end mimi nimesimamisha dem, nimemwambia mimi nataka kufanya nini? Nataka kukuinterview. Unaona? Ama nimeenda tu hapo politely, "Hey shori, can I interview you?"
Kwanza unaendanga, "Hey, unakaa vizuri."
I don't say that.
Hivyo ndio uongo kai.
I don't do that. Obola, do I do that?
Huyo anaendanga ati sasa unakaa vizuri.
Okay. Okay,
Like hiyo ndio inakuanga
Obola, hebu sema ukweli.
acha nikwambie.
Do I
statement ya
Acha
do that?
kwanza.
sasa niseme ukweli. Acha niseme ukweli. Unaona? Hiyo taka inafanyika, it's called appreciating nature. Mtu kani mrembo ni mrembo.
Si ndio?
Unaona?
You must. By the way, kitu nasema
Unaona?
Sikiza, mi
ufai kuwa ya jealous person, like huyu mtu kama someone, if that person looks good, wewe mwambie tu yenyewe unakaa poa, huyo mtu pia feel appreciated.
Appreciate it.
Si ndio? Jo pia wewe
nadi akuwe na mood ya kukua interviewed na sikatai.
mwambie like, hey, hivyo, but sisema ndio naambiana, but some kama mtu naye ameiva, mtu kama
Taambiana tu.
Lakini zingine
ameiva nasema, unaona?
lakini tumieni hiyo phrase where necessary. Unajua tu mtu hajaiva lakini mnamdanganya.
Anakaa tu
Mbona umdanganye?
Mbona mnamdanganya?
Omondi. Anakaa tu Omondi lakini unaenda kwa wewe hivyo.
We zombie.
Was Omondi necessary?
Sikiza, unajua je mimi nasema kwa mtu akikuomba namba, like cause mimi watu wote wenye wameniombanga namba wanakujanga wananiambia ati I want to be na, hakuna msee ameniomba namba akakuwa like sijui nothing, akaniambia nothing aside from nataka kukua like your man.
Okay.
So mtu akikuja kuniomba mimi nakuanga tu, ah, huyu anataka kunikatia.
Nataka kukukatia.
So I'll be the first person in your life for now.
Kesi yangu haijai happen hivyo. Unaona, I was like, for now.
For as in I want to create a history in your life. Nikuwe mtu wa kwanza kukuomba namba but sikukatii. Na ngoja unikatie sasa.
Ah. Yeah.
But hebu sasa
Speaking of that, umekuja vizuri. Vanessa, like if you're into a man, unaweza ambia huyo mtu like I'm into you and stuff.
No. Unajua what I'll do? Like I'll just make my way. Yani nitafanya, I'll just make my way out mpaka huyo msee mwenyewe anikatie.
Okay, give me an example of what you'll do.
Like sasa kama msee ananitaka, ah, kama nataka huyo msee, nitakuwa like, si unajua kumwambia like little compliments, eh, today you smell nice. Today yani mpaka huyo msee aseme, eh, this girl is. Lakini mimi kwenda kuambia, hey nigga you look nice. Eh, I don't think
But sasa wajua kuna
Mi bado.
I can.
watu wengine wajuingi, kuna wanaume wengine tu wajuingi kusoma the signs. Mtu kama mimi kwanza, like nikishasoma signs kama hizo, siwezi kupatia any reason to think that me and you can have something.
Ai, hao basi ni mafu.
Utakuwa unaonyesha hizo reason, lakini mimi nena.
Ushaikatiwa by the
Sana.
Imeenda.
Sasa
But personally siwezi ingia, like siwezi ingia tu in that person juu mtu simply because dem ananitaka.
But mademu
Nitake kumdate pia, unaona? Siwezi taka juu.
Sasa mtu dem anakujanga kukatia aje, if I may ask?
So there's
Okay, tufanye hivi.
Anakuambianga aje?
Caspian, acha tufanye hivi.
this guy, eh? Eh?
Ni mstari gani? Umesema anybody mwenye amekuomba namba huwa anakuwa na intention ya kukatia, si ndio? Out of hao watu wote, ni approach gani ile kubamba? Before Caspian atupie point yake.
Ati approach gani ile ni bamba? As in vile amekuja the first time kuniambia ati yeye inaweza pata.
Yeah. Yeah.
Ay, see it's all hata hakuna. Inakwanga tu same. Sasa poa.
Same.
Mhm.
Naitwa sijui Jose, naishi hapa chini, unaitwa nani, then naweza pata namba yako kwa.
So
After number, the first conversation, okay, for you to know that someone anakukatia, there is something in anakuambia, si ndio? So hizo vitu unaambiwa kwa simu hizo ndio nataka kujua.
Si ni Ati gani maini?
Hey.
Hata hakuna yenye imei stand out, I don't think.
Hey, Caspian.
me I was saying personally, like when I was in high school, kwanza nilikuwa nasoma mixed school.
Hakuna for real.
So nikaenda, nilikuwa naenda, nilisomanga boys school first, alafu nikaona hey, boys school hapo ni kama itasumbua, so I decided kwenda mixed
Hadi mimi nilisoma mixed by the.
Let me shut up my fucking beak.
school.
Kwani hujaisoma mixed?
So kwenda mixed, unaona, so kwenda mixed there was this girl, then it happened that girl was into me.
You have missed out a lot.
So she had to send a friend to me. So ilifika ile point huyo dem sasa nikaita huyo dem, "Come, let's talk." So huyo akikuja hiyo time, like we were talking and everything, anasema hajatuma huyo boy, unaona? So like anaogopa kuadmit. So you know what happened? I was like, okay, si ni sawa, huyu dem kama juu Kenya anataka. Though mtu kama wewe ni boy, I feel like dem akikukatia, like haufai tu, unajua kuna wanaume wengine huku nje. Hata Obola, I'm sure we maybe you are one of them. Haujui kukataa dem.
Bidhi unaanzaje kukataa dem?
Si unamkataa?
Aje? I don't want you.
Ingekuwa ati sijui kukataa dem, singekuwa single. Singekuwa single.
Sasa unakataje? I don't want you.
Si unakataa. Hawezi muonyesha, okay, unajua kukata mtu, I feel like juu mimi pia siwezi taka kukataliwa. Kwa sababu ukikata juu the minute msana kukata, like inafanyanga msee una feel tu au feel fit, unaona kuna venye unaona maybe ulikuwa umejiraise these standards zako, alafu kuna some things zinashuka. So personally sioni kama siwezi, like unamwambia tu ina maana that anaelewa, unaona?
Okay, so in this case, allow me ask this. Is it right dem kukatia boy?
Ah, mimi naona it's right.
Or is it normal?
Hey, I don't, but me I can't. Sidhani. For them maybe. But me kwenda kuambia boy,
Hapo ndo unasikianga women as their own enemy.
sidhani.
Kaa nao kama wanapenda kukatia, we ingia nao. Kama wapendi, achana nayo. Yeah.
Ui, ati unaenda kuambia mtu, umenibamba. But it's okay.
Si unaambia tu mtu akae akijua yo.
Sasa niwaulize, hakuna, like I know for sure umeenda kukatia mtu akakureject. Like see it happened to men.
Yeah.
Obola maybe.
Acha nianze na Ebola.
Hebu uliza Obola.
Okay, lete hiyo swali, lete hiyo swali.
Ah, mimi naona eh.
Sasa si ushaenda kukatia msee akakukataa.
Mimi. Ehe.
Sasa niambie, like what was the pain, ni kukata gani mtu alikukataje ndio ukafeel like ina imenihurt?
Mwambie like
Like what were the words of that person ukafeel eh?
Okay. Unapata msee yenyewe hawa watu wako kwa relationship huko attempting, by the way. Na kitu wao ina turn mtu off. Unakatia dem, yes. Personally. Alafu anakuambia ana date. Unaona? Akishakwambia hivyo ana date.
Na alishakupea namba.
Sasa si umejua. Kwani watu bado watu wanakatiana kwa simu?
Singekunyima tu hadi.
We.
Eh.
If you
in person, I prefer it in person.
want to meet someone, mtaka kukatiana, call that person for some niseme aje, coffee, muongee.
Bas.
Unaona?
Eh.
Sasa hii state mzee anakuambia,
Eh.
Uh-huh.
for now I have someone but I don't know. Akishasema tu but ama lakini, hapo jua tu red flag.
So me, from my own perspective, like if I'm into someone or maybe I need that person, me what I'll do, I'll text that person, of course.
For real, you have someone but
Then I'll be like, okay, can we meet up? It's not like we're going in a restaurant or something. Mwambia tu yo, maybe
restaurant, si ndio?
Depends.
Si wewe unaendaga kwa restaurant.
restaurant yangu maybe ni nyumba yangu, so I'll be
Hey!
How can you invite someone kwa nyumba yako?
Unajua
si unamwita. I'll be like, okay, can we
sahii watu washajua tu huyu msee akiniita kwa nyumba anataka tu kuni.
Kurarua.
Now let me tell you, me I can sleep with a lady kwa kitanda hivi. Lakini tukose kukulana.
Ah, ah,
No getting touchy, tukose kukulana.
ah, ah.
Yeah?
Ametupima.
Yeah. Sasa
I mean it like this is the truth.
Unaweza.
okay.
Obola
Acha niseme sijajipata kwa hiyo state sasa, sijui.
Kwani wewe lala tu na mtu alafu mkose kukulana? Like you guys just sleeping.
Unajua madem tushajua kitu moja. Msee akikwambia like, "Can you come at my place?" Yani ni ile tu mtu ashajiwekea kwa akili msee
That's what we
So to
atakunikula.
call village mentality.
mean, sasa nikikwambia kuja kwangu utakuja kama already ushaiva wewe sasa unataka tu you are just a ready meal. Ah, it's just a question. Sasa nikikwambia kuja kwangu.
Eh.
So akili itaswitch tu hivyo ukuje kwangu kama already, yani uko tu ready.
Yes, unajiprepare, unaingia.
So what if Caspian akuite leo, nikuite kesho, next person akuite with the same nini, so utakuwa unaona na the same mentality. Yeah?
Very nice.
Azi.
Simple question, simple answer. Give me an answer.
Ni vile mimi at first dates mi sidhani ka nimeenda kwa msee, kwa nyumba ya msee ati the first date tuna meet, sidhani. 'Cause me kenda kwa msee obvious, eh.
So let me
Kwani nyinyi ni mawe mtakapo mmeangaliana tu.
Surely. Yeah.
Unaona, me personally like I know like wanasemanga true man knows his limits, si ndio? Na
Like udem umemkufia, like ndio maana ulimkatia umemuita kwako.
unaona, mimi hata nikikuita kwangu wewe unaweza kuja tu hivi tunaangaliana like we can watch a movie, listen to music or something, unaona?
Oh yeah.
Hivyo. But ile part ya kukuja tu ati hey jamaa, we can't.
Hata mtakadol. Ai.
We can't.
Whatever you call it, mimi
Kwani
Mi nishailala na dem we jua.
Sister Mary and Brother Mary.
Unasikia? Nishailala na dem lakini hakuna kitu tushaifanya.
Okay, that's nice of you.
ama mwezi ilikuwa mbaya.
By the way, I like that.
Unajua mwezi inaweza kuwa ni mbaya, that's why hukufanya kitu. Unajua?
Hapana, si. Unaona? Ni ile like unajua kuna ile tu msee unakuanga na respect.
But Caspian, hiyo ni poa.
Unajua lazima tujirespect pia wewe mwenyewe. So I was like okay, I can't do anything. Unaona? Hivyo. So I'm sure maybe dem anasemanga tu na huyu kijana kwani unalalaje tu na mtu the whole night na hakuna kitu unafanya.
Hiyo ni poa. Ni ai
Okay, unaona in my life sijaipata kwa state yenye nalala na dem kwa bed, by the way.
Cameraman usilale jamani.
And as a matter of fact,
ashaanza kusinzia.
hii generation I'm among the few boys wenye bado hawajaelewa hizi mambo vizuri.
We?
Mambo gani hizo?
Mambo ya dunia. Tunaweza ita mambo ya dunia actually.
So you are a virgin in short.
Exactly. Unajua hamtaamini, hamtaamini, hamtaamini.
Sasa unafaa upate
Everyone says that I'm a virgin, lakini unapata hata msezi.
Si virgin.
Okay. Hiyo kitu iko common kwa madem. Dem atakwambia, "Oh, secondary virginity." It's either you're a
Secondary for virginity ndio ni?
Yenye ushakulwa alafu ukakaa sana.
Mtakaa.
Like it's like you've been practicing celibacy.
Oh, like what? Oh, by then nasikianga ukipractice celibacy kwa nyumba.
Yeah, sasa mi yangu ni plain sasa, unaona? And hopefully
Wewe unataka ku ama huyo ni wale wase wa after inakwanga before marriage sex.
Sex before sex
We ni till marriage.
hapana.
we know till marriage.
Yangu inaweza kuwa hata after this podcast. You get it?
But that's nice. Hiyo inakuanga poa.
Caspian, you get my point, right? Yeah.
Yeah, I get your point. So but mi naonanga tu inafanya sex inafanyanga relationship inakuwa healthy.
Healthy. Ama ndio maana
Mimi
By the way, ina cement.
wanachochwa.
cause mi naona I believe like if you're having it with that person like kuna certain bonds zenye ni bonds tu zingine unaona una creating some certain bonds though it's hidden but you don't know.
Eh.
It is what it is.
Mi nasikianga by the way ati sex huwa ina cement nini?
Ina cement.
Ina cement.
What about having nini? Much time together minus sex.
Huh? Huh?
As in spending much time together minus sex.
That's fine.
Ah, also that, by the way, when wanapenda quality time, like me, iko sawa.
Oh.
Was you
Wengine wanapenda quality.
Naona points bado nazidi tu kumark points.
necessary?
Sijui kama mnanipata, bado nazidi tu kumark points.
Was you necessary?
Okay.
But nasikianga wasa wanasema that Luo men knows how to treat women.
Oh.
Is that true?
Of course I'm a Luo and I can.
By the way, I love Luo men.
Oh, nazidi tu kumark points. Nazidi tu kumark points.
For real, mi nasema hata ukiuliza watu wenye wananijua, like that's the
Okay, unaona sisi Wajaluo. Let me now speak as a Luo. Mjaluo as in anachukuanga dem kama mtu mwingine sacred. So imagine treating something sacred. A lady is someone precious.
So vile utamtreat itadetermine na vile mtakaa na yeye.
But Luos can be toxic sometimes, si ndio?
It depends. Oh, huyo ni Mjaluo mwenye, okay, half caste. Let me say so. But ukipata real Mjaluo, toxic in what way?
Toxic.
Tuanzie hapo.
Si physically ile pa. Ama ile tu kukuongelesha sijui nini nini nini. As in anajiona yeye ndio the nitoka
But it depends, by the way. It depends.
As in hataki kuambiwa. Usikie tena wanatakanga housewives.
It depends. Is that person a real Luo or a Luo?
So wacha tuanzie kwako.
Eh?
Wewe, are you a half caste ama you are just a Luo?
Full Luo.
Mimi.
Full Luo. Full Luo.
Mimi kitu najua mamangu ni Mjaluo.
And your dad ain't.
My dad. My dad is not an African. Yeah.
Ah. For real, yani?
Vanessa, naona ukipata nyota huko.
Nini?
Unapata half caste.
Tulia.
My dad is not an African. Yeah.
Okay. Si mbaya. Iko tu sawa.
Sasa We nini yako ni?
Nini?
Tribe. So let me say lineage.
Kwa mimi tu ni Mluya.
Both sides.
Yeah.
So wanasemanga kuwa Waluya wanapenda mechi. Okay, hivyo ndio tunaambiwa.
Eh, nimeona.
So wanasemanga Waluya na Wakamba wanapenda mechi. Luo men are romantic. Wakisii? Hapo acha nisiongelee nisiguze.
Don't guza huko.
Sasa that's unapata most cases. Utapata most combo ni za Wajaka na Waluya ama Wajaka na Wakamba. Unaona? Just to blend. So I'm trying to imagine state yenye Mluya amepatana na Mkamba. Cross multiply.
Hey, that's tough.
Eh? Cross multiply.
We. By the me have siwezi sema nilidate Mkamba, but I've been with a Kamba. But asi ati tulidate.
Hivyo
Lakini mlikulana,
But I think wako sawa.
Hivyo ndio mademu wanakuanga.
Sikukula, hatukukulana.
Oh.
Ulidate na mtu na mjakulana?
Eh, ai, kwani ukidate na mtu mpaka umkule?
Wewe unaonaje?
For me hapana.
Okay, for me,
Ebu.
Ukidate msee
unajua for me siwezi comment juu bado sija experience that nini.
You are still a virgin.
I'm still a virgin, sija experience.
Wewe ukidate na mtu mpaka umkule.
Save this for the next.
Caspian, jibu swali.
So guys, save this for the next.
Oops. Ati ukidate me, I don't believe that.
Save this.
Si believe ati ukidate na msee mpaka mkulane.
Okay.
Because me have been in relationships na tumedate
Let me tell you something.
Caspian, let me ask her something. Let me ask her something. So, ukianza kudate na mse, una expect mwanze kuwa intimate up to that extent after how long?
Yeah.
Hata it can be 6 months.
6 months.
Eh.
Hiyo ni kidogo.
Hey.
Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo.
Because for real, me have been with a person for 6 months na hatukuwahi kulana. For real, tukudate like hi.
Because of situation ama mliamua?
Si ile tu maybe tulifeel. We just do that.
Unajua, inaweza kuwa ni distance
Distance,
ndio ilifanya.
Mhm.
Because I'm sure kama ni mtu anatoka hapa within, lazima tu kuna siku baridi.
But ni
But sasa unajua huyo amesema alikaa na msee 6 months.
Hatukuwahi dishana.
Sindio? Na were you cheating outside?
See, me sijai cheat by the kwa relationship.
Now was the guy cheating?
I don't think so. If he was, siju, ama kama alikuwa na cheat, I didn't siku find out.
You don't think so?
Caspian, then the ovulation has been overrated.
I think so.
Ana nini, in most cases zenye nimeencounter unapata kuwa dem anasema the moment ako na someone mwenye anaita man, alafu hii period of ovulation ifike, ana feel to like she can't withstand it.
Ifike, jamani.
The next thing ni
Jamani.
Uko wapi? That's the next thing. So kama hii yako
Hey.
Nikuonyeshe kitu hapo.
Hey.
Unataka nani ametembea ni evidence kwa karatasi
Ni vile sina data. Ah, ningekuonesha.
Na uko kando ya Caspian.
Jamani.
Ati ovulation we.
But me I think mi naonanga that part ya ovulation, dem ako ovulation. That's why unapatanga dem kama if the partner is not hayuko close, unapata most of the ladies wana end up cheating.
Na sasa kwani si wanaume, kwani si tuliumbwa aje?
Usiongee. Soma hapa.
Soma tu tusikie.
Hey!
Guys, for this sake, acha tu nijisomee ibaki. Yeah, acha tu ibaki kwa roho.
Nimekwambia usiseme.
Acha tu ibaki kwa roho.
Caspian ulikuwa unasema aje?
Acha tu ibaki kwa roho.
Caspian, ulikuwa unasema ati msee akikuwa kwa ovulation
Ah, nimesema that's when unapata maybe mademu wengi they end up messing or something around.
juu labda huyo msee wao wa nini?
Mm.
Au wa?
By the way, acha nimekumbuka kitu.
Aha.
Ushajipata kwa state yenyewe hasira inakudrive into kufanya kitu.
Aha. Aha.
Kufanya kitu kama
Maybe umekosana na demu wako ama umekosana na boy wako, alafu juu ya hiyo hasira unaenda up maybe una mess na maybe best yako.
Kitu kama gani? Aha. Mhm.
ukiwa childish sana.
Si childish.
Ati juu umekosana na mtu then you end up going.
Nini? Friends with benefit.
Ai.
Hmm? Sasa si ni mtu anaweza kukuokolea anytime, any day.
Sasa ati juu umekosana na manzi yako na mwenye.
As in, yani unajipata tu hasira imekudrive kufanya kitu kingine cheeky, unaona?
Umeenda.
Then baadaye ndio sasa unaanza kujiuliza. Eh? But deep down yenyewe unajiambia tu kwa roho yenyewe, it was worth it. Yeah. But at the same time
We.
eh?
So, let me ask you this question, Obola.
Mhm.
Will you, kama umekosana na msee, itachukua what period wewe kuheal?
Mimi na depend, okay, makosa ina depend.
Eh. Uh-huh.
At the same time watu wanasema kuwa kosa si kosa.
Uh-huh.
Rudia.
Kurudia kosa ndio kosa.
Uh-huh.
Na mkosaji asipokosoa kosa lake atajipata kuwa amekosa akakosea yule ambaye alimkosea kosea kosea.
Uh-huh. Eh!
Unaona? Sasa
Uh-huh.
unapata in this case,
Uh-huh.
kama ni kitu ingine light, ni kitu inaweza kusumbua tu hata some minutes or hours.
Uh-huh. Uh-huh.
Ya kama ni kitu ingine strong, personally, nimesema kuwa inaweza kuwa hata all day.
Uh-huh.
Unaona?
Una like umeachana na msee hivi leo, after a whole day ushapata mtu mwingine.
Kukosa, okay, na depend ni kukosana year fight or break up.
Like break up, eh. Uh-huh.
Yenyewe, mi hata naweza kaa hata one year for real.
Ndio heal.
No heal.
Si hata kuheal, unaona?
Uh-huh.
Sasa kama nime break up na msee,
Mhm.
I love time, I'll take time kuangalia ni makosa ilitokea wapi, kuanalyze, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
After that, you now focus on yourself.
Mhm.
Ni nini mbaya nilifanya ngenye sifai kufanya, unaona?
Mhm. Mhm.
Work on those flaws.
Mhm.
After hapo, sasa kuwa tuna open mind.
Mhm. Mhm.
Ukuwe tu usha sort out kila kitu, so kuwa tuna open mind, don't have any mind of stepping into another relationship, unaona?
Mhm.
But that time yenye sasa usha feel like the other person asha kutoka kwa akili, blah blah blah, unaona?
Mhm.
And you are ready.
Mhm. Mhm.
You can now start fetching, fetching, but
Sasa nikuulize, hiyo one year yenye umesema like you'll take almost like a year.
One year kuheal, kwani una heal nini?
Utakuwa na nini, like will you be having someone, maybe a best or something?
Okay, mimi ni msee napenda kuflirt by the way. Unaona?
Uh-huh.
Yeah, so unapata kuwa kuna tu wale mademu kwa idle, kwa DM vibe inaendana.
Mhm. Mhm.
Inakuanga vibe.
Mhm.
Yeah. So hatutakosana.
Mhm.
Ita flow tu.
Mhm.
Then hakuna conversation tamu. Umejua kama uko idle hauna dem.
Mhm.
Ile yenye inaanzanga kwa status.
Mhm.
Unaona? Inaletanga tu story nyingine tu from nowhere.
Mhm.
Rather than kwa sababu umejua sasa hapo uko na multiple options. Sasa juu uattack nani, unaona, ama text nani. So unatafutanga tu ile status ya dem fulani, hapo ndio una comment.
Mhm.
Ukicomment italeta tu story hiyo,
Mhm.
Conversation inaanza.
conversation inaanzia hapo, unaona. So mna kama ni kuflirt sawa, kama ni kuvibe sawa.
Mhm.
But isikuwe ati sasa una flirt with the name ya kumdate, hapo naye utakuwa umemess.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
But madem pia kuna issue. The moment tumeanza hivyo, atakuwa anasema this guy is up to something.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So I prefer vibing, just normal vibe.
Aha.
Unaona?
Sa na aha.
Inaweza kupush push.
Will you talk back, utaongelesha ex wako? Do you talk to your ex or something?
Provided sijakuoa, we'll talk.
You talk. Me, I think all my exes hatuko in good terms.
Wewe.
Well, I
Okay, but at some point kuna ex wengine wakitoka acha tuende na hizo mashetani zao.
For real. Juu sasa
Acha waende tu na hizo mashetani zao, unaona? Yeah.
Mbona, why are you saying that?
Cause kuna wale nini watu unaweza pata, unaweza achana tu juu ilikataa ku work out, unaona?
Mm. Uh-huh.
Yenyewe pia nyinyi mliona tu imekataa ku work out. Na mjaachana kwa njia mbaya, so mnaona there's no need ya kuendelea.
Uh-huh.
I know we've been dating for 2 years, 3 years, but imekataa ku work out.
Uh-huh.
So let's now just end it, unaona?
Uh-huh.
That one is reasonable.
Mhm.
Na ile yenye mtu amekufanyia kitu kingine cheeky, madem wamekufanyia kitu kingine cheeky.
Mhm.
Baba acha tu, acha enda akienda.
really?
Mm.
Caspian, let me ask you. So umesema you sasa do you talk with the first person that ulifanya na yeye sex? Do you nyi wawili bado you are in a conversation?
In a conversation.
Tuseme mtu mwenye aliku break virginity ama men you don't.
Meno na break your virginity, kwani wewe ni sim tu?
Kwani unafanya forex?
Like you una
Personally, I'll say this, I'm this kind of a person that miss your bitter ex. Unaona? So from my previous relationship, the relationship that nimekuwa na hawa say, the person that I was dating, unaona? So like that girl, like we've dated, you can you imagine, almost 7 years since niko class 7.
Ah. Hey!
Bro.
Class 7 is serious.
Alafu I'm this kind of a person.
Mimi nilianza class 6.
When I'm dating someone, I'll date that person not for fun. No, I date that person because I'm sure when I see this person, I see future in her. So I was like, okay, this girl is my dream girl. Hadi nikamuintroduce mpaka kwetu jamani.
Aya.
I brought her home and I told, like, you can imagine, niko class 7.
Hapo ndio ulikosea.
So like I gave this girl reason yenye like nilimpea tu reason like aone like I'm that genuine person. So we were good mpaka time nilifika form 4. So when nilifika form 4, kwanza ilifika time akaniambia that maybe alikuwa na ball or something. So I was like, okay, uko na ball. And that time, remember, niko form 2.
Wa! Form 2.
Hey!
Niko form 2. So that person akaniambia niko na ball. Then I was like, okay. I went ahead and talked to my parents. You know, my mom is my closest friend. I can say she's my 911, 911, sindio? So I went ahead and talked to my mom. Then my mom was like, okay, tell the girl if she's pregnant, let her give birth. Then ataleta mtoto, then anaweza endelea, enda asome, endelee na masomo yake, si ndio? So I told the girl, but sasa in real sense sijui hiyo ball back wale iliendea wapi. I don't know kama ilikuwa ama ilikuwa excuse. Though after hiyo ball nikachukua kama one month hivi kama we don't talk, like huyo dem alikuwa na ego. Juu personally siwezi taka kudate dem mwenye ni mpole. Unaona? Mimi nataka mtu penye pia naye ako na kiburi.
Atakuwa anakupiga.
Hakuna cha kupiga. Wacha nikwambie. Let me tell you a story. Na story.
Huyo ana acha tu.
Unasikia? Nakupea story.
Mama's boy, mama's boy.
So nika huyo dem ikafika tukifika form 4, that then we separated like in a good way, but still now, but bado we are still talking. Like I won't lie, like we're still talking.
Oh.
Then so mi nikamwambia like ile tuliingia kwa that relation, then nikamwambia hii like tuliamua tu break up in a good way. Like yeah, aliona amepata msee better. Then I was like, okay, that person is better for you, so you just go and date that person.
Na after tumekuwa pamoja for 7 years.
For 7 years. So si akaenda hapo. So the funny part ni unapata maybe huyo dem anataka kurudi back. He was like, okay, I've seen this and this, this and this, this and this, unaona?
But saa bado anataka ku 7 years.
But sasa kitu nilisema na and I'll keep on saying that, usairudia ex wako, unaona? Usairudia ex wako. That when some chapters za maisha zishafungwa, like just close them for good, unaona? I feel that ikifika ile point msee ushapata peace na si maybe ulikuwa kwa relationship, then uko unaona inakupea peace, but sasa time umepata peace, usijaribu kufungua mlango, ufungue mlango yenye ilikuletea torture. So like when you're at peace, wewe kwa tu at peace. So that's why nasemanga in any circumstances,
Ati usi go back to your ex.
never go back to your ex.
What if
Wewe watu, how was your relationship yako longest imelast how long?
6 years?
Nasikia huyu ni 7 6.
Yangu ni 6, yeah.
Kwani mi na date kina nani? 6 months, 3 months.
Jiulize, jiulize, jiulize. Actually, yangu ni 6 years, yes, but I don't know whether it was a relationship or a situationship, cause just to be sincere, huko ni place nilitoka, but sikuwa feel kwa nimeumia. Unaona?
Ah, hiyo ilikuwa situationship.
Unaona? So mi sasa mtu akiniuliza amekuwa kwa relationship ngapi, naweza sema ni moja. Unaona?
Hiyo ya 6 years.
Ah, kuna pia ingine as in, sasa sijaelewa kama ni situationship ama relationship, cause
You count. So for 6 years ulikuwa
but si unajua ilianza class 6 20 nini some years back. Sasa naikaisha after form 4. Sasa hapa katikati si unajua tu watoto wa high school tu na mafunky manini. Sasa hiyo ilikuwa situationship, si ndio?
Oh, hiyo ilikuwa situationship.
So let me just say that in my life nimekuwa kwa relationship ngapi?
Moja. Na ili last for long.
Nimekuwa kwa relationship moja. Yeah.
Huyu ni kadhaa obvious.
Mimi I've only dated two people so far.
Wote. Wote. And you're still young.
Nimedate tu
Ndio you're still young.
nimedate watu wawili peke yake.
Eh.
Only two people.
Hapo umedate watu wangapi? 30?
Siju, by then inaweza kuwa 30 juu ni 2 months, 2 weeks.
Cause we na eti inaweza last.
Acha ni count.
Yeah, Yani hiyo ni
Sijui, maybe hata 3, by the hata si wengi.
Si wengi.
Mhm.
3 si wengi.
So, Bola, let me ask you this question.
Si ni 6 months, 2 months.
Uh-huh.
Will you let a woman disrespect you?
A woman.
Mm.
Acha nikwambie kitu moja.
Mhm.
Ama acha nikujibu in this way. Ushaifika state yenye umedate na msee hadi mkazoeana.
Mm.
Msee anajua strongholds zako, weaknesses zako zote, yani akiamua kukutandika na kutandika.
Mhm.
Hadi sasa yani umezoeana na mtu hadi una feel to like akifanya, yani akikufanyia anything hadi haimuhusu wako tu.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
Mimi like ifika hiyo state.
Uh-huh.
Because there's some things zenye hizo ni tu kukosa heshima tu, by the way.
Hey.
Using my weaknesses against me.
Uh-huh. Uh-huh.
Juu imagine dem
Wallahi.
Uh-huh.
ashinde, acha tu nikwambie example.
Uh-huh.
Dem ashinde, as in ukifanya mistake kidogo ameweza kuchapa kofi, amekwanza kukutusi
Uh-huh.
Ah, yeah.
mjinga, juu anajua wewe huwezi mchapa.
Uh-huh. Uh-huh.
Sio ni kukudisrespect for real.
Na ndio sasa wameweka
Na kwanza anakuchapia kwako.
Na ndio sasa wameweka DP ya papo kwa nini?
Si umtupe tu nje.
Na ndio wameweka DP ya papo.
So,
Hiyo ni sio ina count kama disrespect for real.
But sijaifika kwa hiyo state yenye dem ananigonga,
that's yeah, that's unaona?
Juu hiyo ni
Uh-huh.
by the way.
petty.
Mbona unigonge?
Uh-huh.
Na hata si ati ni kitu kubwa.
Mimi ndio kazi yangu ni kukugonga.
Ah.
So let me tell you a story. So okay, wacha nikujibu kwanza hiyo swali. May I'll say this. I'll let you disrespect me
Eh.
because I feel like okay, maybe ulikuwa na point unataka kuprove or something. So I let you disrespect me. Kama hivyo if you think that can give you peace, I let you disrespect me. But sasa it doesn't mean that I'm weak. Unaona? Kuna ile unasikia?
Ah.
Kuna ile point mse like unajijua tu na unasema, yo, let me just chill. Let me just chill.
Kwanza
Juu wacha nikwambie, this incident happened. Kuna one of my friend alikuwa ameenda sherehe. Then akienda sherehe, the girl aliona huyo boy akidance na mtu mwingine, si ndio? So you can imagine sherehe hivyo, mmepiga sherehe nini na nini. So the girl akapiga huyo boy kofi.
Hey.
ana dance na mtu mwingine.
Kwa mwingine, unaona?
Mbona una dance na mtu mwingine? Hiyo inaweza count.
So akampiga
Si niko sherehe.
Na si mmekuja wote unge dance na mimi, mbona umeenda kudance na huyo mwingine?
What if ujue kudance?
Me I feel like if umeenda sherehe na mtu, nyi mmeenda wote kujibamba. Wacha kila mtu ajiba. Kila mtu
Okay,
Sasa ati hiyo ni
ajibambe.
anapeana pa excuse ati kudance.
disrespect.
What if hujui kudance? Na nimeona mtu dem fulani amejua kuwine pale, yani mtoto kanateremsha.
Ah, lakini hapana.
Kanateremsha kiuno hadi yani kanateremka kakizungusha kiuno.
Basi ungeniacha tu nyumbani.
Nyumbani unataka kubaki na nani?
But hiyo ni disrespect for real. Petty things ati juu sijui hujanifanyia nini unamchapa nini. Si hiyo ni disrespect.
Hiyo ni disrespect. I concur with you guys. That that's disrespect.
Na you still going back to that situation.
But it depends, by the way. But by the way, acha nikwambia kunanga watu wajinga kaa watu wanapendana.
For real, fools. I can give you a better example.
Hakuna watu wajinga kama watu wanapendana. Yeah.
Like una feel tu hata kama msee na disrespect, hakuna vile nitatoka hapa.
But unaona?
Na feel ka niko attached, right?
Unaona, wacha nikwambie, wacha nikujibu swali. Eh? Unaona, mi huwa naona ikifika time ya kuwalk away, uta walk away. Si ndio?
Eh, by the way, hapo nakusupport.
Ikifika time msee una feel like hapa hivi siwezi kaa, you walk away, you walk away. Unaona? But sasa reason ni hii, mbona uma walk away? Hiyo ndio swali unafaa ujiulize. But sasa unajua kuna this kind of a people unaweza pata msee amestick hapo because anajua akiacha the other person. Unajua, well, let me ask you. Unaweza kuwa kwa situation you be like, okay, if I don't want this person arudi kwa mtu fulani. Ushakuwa kitu kama hivyo, like if ukitoka hapo hivyo, this person will be totally a different person.
Ati sasa una hold on hapo juu ati utaki huyo msee ende akuwe like a different person.
Sasa pasha. Sasa wewe nikuulize, kama ni wewe ungefanya nini?
Kwani you stick?
Wewe kama ni wewe utafanya nini?
Si me I just sasa we are, mimi najaribu kufind my peace, si peace ya mtu mwingine. So kama hiyo inani make happy, why should I not?
We.
Bora unaonaje that case?
Well, in that case, let me just support her.
Kwa sasa ni kama unakea kuhusu huyo mtu mwingine more than you. Ukae kwa relationship yenye si happy. Every time muna argue.
If there's one thing you should give a priority, then
I'll rather
So
it's your peace of mind.
exactly.
Yeah.
wacha nikwambie.
Si ati kujali ati nikimwacha she will go back to be sijui that person. Me, I don't
Acha aende
Unaona?
care. My peace come first.
akanyage Kanyaga kubwa kubwa akienda, mimi nilie kama ambulance nikienda.
Toka, we rudi kukuwa mtu mkubwa. Ai, unajali why?
Wacha nikwambie, unajua Obola, mimi naweza kwambia hivi. From my own perspective, like niliambiwanga happiness ni, you know, happiness ni wewe like seeing other people happy. So unaweza pata, can you imagine unaweza kuwa na mtu, maybe you guys have had a thing, si ndio? But huyu mtu like ameona time umeanza kudate, unaona? Then huyo mtu aka accept everything na hawezi taka umess because hiyo ni inaonyesha that was true love, that person really cared about you, unaona? So unaweza pata maybe uliweza kuwa na beshte, like maybe you are someone who you are doing friends maybe, si ndio? Then maybe you have something, unaona, that bond, unaona? Na mi huwa feel like bond ya friendship zingine haziwezi kuwa easily broken. So you have that bond to an extent that you'll be like, okay, let me just accept this, unaona? Though unakuwa jealous, but you're just like, okay, let me just accept this. As long as this person is happy, I'm also happy. So
Imagine sasa, acha nikwambie. Huyo mtu, yes, unataka kuwe happy, that's why una hold on hapo. That person has cheated on you. Huyo mtu amekufanyia vitu terrible, lakini you don't want to let that person go, sijui juu unaogopa atakuja kufanya like some certain, na huyo mtu si eti haja kucheat, huyo msee amekucheat. Huyo msee hakuna kitu, and then like, what is that?
Sasa Obola,
Aha.
Me as a
wewe ukicheat unaweza cheat na reason gani?
Nikicheat. Mi on my side naweza kuwa juu ya lust, by the way.
ndio
Lust.
Ngono.
Mimi kama ni kucheat naweza cheat juu ya lust ama I don't think ni lust tu ndio inaweza fanya ni cheat.
juu sasa mi nasemanga kucheat it's like, so si we ni mtu mkubwa, ambia tu mse, mi palimefika, like I have eyes for another person na mimi sa una ni nini unaenda una cheat?
Ah, hiyo sitaki. Mimi nataka uniambie hivi, nimeona hii mapenzi yenye niko nayo kwako. Nimeona nikutafute tu msaidizi.
Ah,
Msaidiane. Unaona? Unajua sipendi kuona ukiteseka eh.
surely uko serious?
Niko serious by the way. Mi wala hata kama sasa nilipata dem sasa tuna date. Na nione kama na kuoverpower. Na kutafutia back nini? Niseme aje backup.
We
Na nafanya introduction.
aya,
Mjuane. Sasa mbona nifiche? We are in another different nini bwana, different generation. Mjuane, mkishajuana.
sasa
Sasa muone vile mna operate. Unaona?
kwa hivyo ushai cheat, huyo
Sa
Sijai cheat.
ashai cheat.
Sijai cheat.
will you date someone your best friend dated? Was date someone your best friend dated?
My best friend. Let me now tell you one thing. I've been in so much nini, so many situations zenye unapata boy ni best yako, yes, ako na demu wake. Of course lazima nitazoea na demu wake, si ndio? The moment ameachana tu nayo boy hivi, you are the next attack. Unaona? And me, na hii ego yangu yote na hii kiburi yangu yote na standard zangu zote, I cannot, reason being, unapata kuwa huyu dem maybe anafanya things out of anger. Unaona? Anataka aumize the other boy. Unaona?
No, yeah, by the way it can be that.
Yeah, so mimi
Alafu uko hapo unasema ananipenda. We, he.
niseme aje? Ati wewe ni hiyo sioni.
Mi siwezi. Maybe kama walikuwa kwa talking stage, lakini kama walidate.
Talking stage wewe sasa kwa unaona beshi yako ana nini?
Na si labda huyo
Anacheza cheza hapo, usipite nayo. Kwani iko nini?
Best friend no.
Bestie bestie.
Na nikuulize swali, sitaki kuuliza huyu, ni wewe nauliza. Kama tuseme you and me tuko kwa relationship.
Si ati tuko already tuko.
Alafu wewe uko na girl best friend. Wewe unaona kama inaweza kuwa mi naweza feel aje?
Okay, unaona?
Like best friend wako ni dem na mnakuanga close sana, mnafanya nini? Sasa how am I supposed to feel about that? Because miss I don't
There is something called limits. Once you are in a relationship, I prefer that there are some things that unafaa kwanza unaachana nazo, unaona? Having a female, okay, I'm a man, I'm in a relationship. Having a female best friend, it's kinda, niseme aje, toxic. Unaona?
Juu.
Cause at some point unapata kuwa attention mingi utakuwa unapenda huku juu huku. Obvious best ni vibe 24/7, si ndio? Cause hakuna fights. Na huku relationship kuna fights and other things, unaona? So utapata kwa much attention unapeana huku. Na the moment attention imerudi huku, huku itakuwa na shida.
Kushinda. Eh, for real.
So I suggest that hata kama ako, kuwe na limit zako. Unaona? Yeah.
Oh, jumia.
So in short, hauwezi date best wako.
Bestie. By that, mimi nasemanga kama ni kudate, acha ni date stranger kushinda mtu nilijua kitambo tumenini.
Kushinda mtu ai,
Hata nipatane na stranger, tuanze tu kuongea ile ya kumstudy. Mimi naweza kustudy for 6 months. Nikustalk tu hapo. Unaona? So wewe pia
Okay.
Though mi naonanga,
hesabu 6 months from now.
Unaonanga?
though mi naonanga, like if you're dating someone, it's better off udate mtu mwenye like mmejuana, like someone mmejuana for long.
Eh.
So that's why naweza sema like unajua kama friend wako unajua this and this about her, this and this, like you can date that person kwa sababu unajua weakness zake. That's why nasema ulipata this couple I saw, by the way, walisema though walikuwa walisema kitu ya ujinga, walisema that you need to be close to a person to an extent that hata mnaweza nyambiana. You see that?
Hiyo si ni kawaida.
You see that couple they went viral, by the way.
Hiyo ni kawaida baba.
Wakaenda baka gossip, walikuwa wanasema so like you guys need to be close.
Mkuwe close kabisa.
That's huwa na prefer like some relationship inakwanga better if your relationship imeanza from being from friends then being something.
Caspian, mimi niko okay, mimi niko na weakness moja. Once you are my friend, I'll be free. Okay, there's a difference between friend and being a close friend. Unaona?
Yeah.
Once you are my close friend, I'll be free to share anything. Unaona? But sasa tuseme nimeshare kila kitu na wewe alafu tuanze kudate. Madem na wajua. Unaona? Dem ataanza kukutandika na hizo nini? Zile stories zako za past. Unang'aranga, una nini, unapiga piga pa mdomo na sijui ulifanya nini blah blah blah. Yaani zile vitu ulikuwa unampikia kama nyinyi mabeshte zile story. Sasa ndiye anaanza kukutandika nayo hapa. How will you feel?
But I believe that huku nje kuna tu genuine friendship.
That can stick for long kama imebaki friendship.
Yeah. Juu pia unajua ya cause some friends kuna the minute you decide to change hiyo utapata like
Yeah, by the nimeelewa kitu nimesema.
So there are some friendships zenye hata tu zibaki hapo kwa friend zone, friendship zone hapo tu.
Zibaki zikipita, you will just lose the person.
But zikipita hapo, hey.
Unapata mna part ways, mnakosana na mlikuwa tu sawa. Na nasikianga like friendship relationship hurts more. Yani friendship zenye zime break ziwa zina hurt more kushinda za relationship. Sasa sijui kama it's
yeah.
Inauma.
true. Kushinda deep. Ushaikosana na beshte wako mwenye mmekuwa naye for so long?
Best yangu. Actually, best friends wenye nimekuwa nao for long sahi ni hebu 11 years. Ndio nimekuwa nao for long. Yeah. Na hatujaikosana.
11, 11 jamani.
Mmejuana tangu mkiwa watoto.
Yeah, 11 years, so many years ago.
Yeah.
11 years before hata uzaliwe, I'm sure.
Like unaona me personally, like if you're my friend alafu obvious kama ni dem alafu you're my friend, like I'll make you the closest person, someone close to me. Like I always make my friends very very close to an extent that people will think that maybe you guys are dating or you guys had a thing, unaona? Yeah, so
By the way, umenikumbusha. Nikiwa high school, I had one best friend. Alikuwa dem na kalikuwa mali, kaliiva. Sasa everywhere people walikuwa Obola is dating this lady. Obola is dating with this lady. But the funny thing is that alikuwa mkubwa wangu by the way. But vibe ndio ilikuwa inaendana, unaona? So unapata kila mahali mmeenda, watu wanasemanga tu watu wana date, watu wana date, unaona? But deep down ni ninyi ndio mnajua what you are up to.
Mlikuwa close sana.
Yeah.
We?
But the moment niseme alianza life yake, hivyo ndio that nini ilikatika cause I felt like acha sasa nimpe time yake aendelee na life yake, unaona? Yeah, and up to date watu hawajaelewa what happened. Wengine wanasema watu tuli break up, yet ikifanyika tukapatana, tunaongea tu normal.
Oh, ni ile mliacha kuongea but si ati na bad term.
Unaona? Si ati tuliacha kuongea, hiyo closeness ndio tulipunguza.
Ili, oh.
Yeah.
Okay.
So some friendships zinaweza last years, but sasa situations zingine inafanya zinakatika. Na si ati mmekosana.
Ile tu.
Yeah.
So Obola, so you meet a girl, alipata ulikuwa unafanya vitu zingine before you met that person.
Nimekuget.
So obvious you had friends. Obvious you know, we kama content creator, like every now and then like you meet different different people.
Different people.
So obvious hata kama you meet different people, unakwanga tu na ule like someone who's close to you and maybe she's a girl, si ndio? So it happens you're dating someone, then anakuja anakwambia you need to cut off that person.
Baba, you'll give me reasons.
Provided that person has no threat towards my relationship, I won't. Unaona? Cause acha nikwambie, mademu kuwa na nini ufala ingine, acha niite ufala cause
Ongea itoke.
dem anaona maybe there is something cheeky yenye mkiwa na huyo best yako mnafanya, ama there is something yenye mkifanya imbambi. Madem mwingine ukuwa some nini enemies of progress. So unapata wewe unaona ukifanya it's something inakubenefit. Unaona? Na kitu inakubenefit ina benefit yeye pia. Huyo dem, si ndio? So yeye anaona ukifanya hivi inambo. Sasa anajaribu weza ku cut off that nini. Mimi you must give me reasons. Apart from these reasons, pia mi lazima nione ati yenyewe huyu best yangu kuna vile ana threaten hii relationship yangu, unaona? Na kama tamper nayo.
Kama unajua like okay, maybe that person you're dating anajua like that friend of yours, maybe akona boyfriend, anajua akona boyfriend, si ndio? Alafu that your friend anajua like you're dating, si ndio? Is it like any threat hapo?
Si kila mtu angalie maisha yake bwana.
Eh, haufai kuchange personality yako for something.
Kila mtu angalie maisha.
Hata people ati umeacha kuongea na huyu mtu juu huyu ameniambia niache kuongea na huyu mtu.
But then another thing, usi expect ati mimi nikose kuongea na mtu juu uongei na yeye. Unaona?
Eh, by the way si nini. Ama ati juu humpendi, sasa mimi siongee naye.
Juu humpendi. Sasa hizo ni nini? Hizo utoto peleka huku ya peleka watu wa millennial huko bwana.
But unaona?
Eh?
Si ndio? Unajua sasa swali inakujianga hapa. Personally I think if ulinipata me I'm this way, like you need to accept that this me. Unaona? Siwezi fanya kitu juu kuna an extent that I want to please you. Unaona? Nitafanya kitu because najua like mi mwenyewe nimekaa chini nimefikiria and I think that's worth it, so nitafanya. Lakini just because wewe umesema siwezi fanya the time yenyewe unataka. Nitafanya time mimi mwenyewe nitajisikia it's right.
Ati mtu anakwambia ati block this person.
But
Person.
Ati block this person.
at some point, at some point.
Alafu unamblock. Ah.
Unaona mimi wacha nikwambie ubola. Ukikuja uniambie block this person, sitablock juu umesema. Like nita block huyo mtu time mimi mwenyewe nasikia, nitaangalia reasons and every reason, nitauliza mabeshte zangu then this.
Lakini
But sasa swali ni moja. If you met my like kama uliona best friend wangu ulikuja ukanipata like niko naye na ulitupata like we were good ama maybe not in good terms, but sasa I think we should just respect that because pia mimi siwezi kuja kuambia like your last friend, nikwambie your best friends ufanye nini? Wa cut off. Unaona?
haki na umepata kama wasee wamekuwa kwa life yako.
But kama ni mtu mwenye alikuja kama mimi na wewe tushajuana, nikikwambia cut off that, then hapo nitaona like I'll tell you, you just cut off that person.
Bas, acha niwaambie kitu moja. Unaona, me I was lucky, unapata state yenyewe dem anakuambia, okay, mi personally naona relationship yangu na huyu msee naona iko best, unaona? Ye nayo on her side anaona ni kama is something crazy, unaona? Yenye mi bado sijaona. So unapata dem akikwambia kuwa sipendi ukiwa na huyu msee, unaona? The moment nitapuuza, later on I'll get the reasons why alikuwa ananiambia hivi.
Anaambia hivyo,
But another thing, unapata kuwa yule mwenye unadhani kuwa inaweza leta issue, si hata threat na hata haijampea nini any insecurity, unaona?
Sio hata threat.
So at some point ladies are at some point they are always right sometimes. No, not just ladies but men too. Mwanaume pia kukwambia sipendi hiyo mahusiano yako na Caspian. No. Najua mna nini mko kwa podcast lakini sipendi vile mna operate.
Nakati
Obvious utapuuza, si ndio? But deep down utarealize baadaye utachukua tu Caspian kama mtu mwingine yo. Ule tunachapanga tu na podcast bla bla bla, but deep down mimi naye nishaona intention yake. Unaona? Unaona? But later on time sasa ashaanza kukuchinjia, ndio sasa utaanza kusema oh, kumbe alikuwa anasema ukweli. Unaona?
So let me ask you, at the age of maybe 21, 22, let's say at the age of 18 to 25, unafikiri mtu anafaa kuwa na body count kama ya ngapi?
Body count.
25.
18 to 25.
Yeah, depend na state.
At 18 I feel at a zero. 18.
18 0.
18 inafaa kuwa 0 by the way.
Eh.
Huh?
Lakini kuna relax, acha nimalize.
Okay. Umekuja vizuri. Kuja nikueleze. Kuja nikueleze sasa vizuri. Aha. Unaona? Wacha nikwambie nani. Me feel like if mtu ni dem, dem hafai kuwa na body count more than 3.
Three is enough kwa dem.
At kwa hiyo range ya
No.
No.
Hata dem tu yote 5 apitishe body count 3.
Anafaa kuoleka kama ako at 2 ama 3.
3. Juu wacha nikwambie, no man will want to marry mtaro. Hakuna mwanaume anataka kuwa dem ni mtaro.
Kwani nani aliwaambia ukikuliwa sana unakuwa mtaro?
Sikia. I'm telling you from my own mentality tuko nayo.
Hiyo ni mentality tuko nayo na tunajua ni ukweli.
Eh, si ndio? So personally I feel zamani hata ukikuwa na body count mingi, hapa kuna kitu yenye una lose ama una gain.
It's worth it.
That's one thing una gain, unaona?
It's worth it.
Ni experience. So as a man, if maybe you have many body counts, maybe ulikuwa umeenda, you wanted to gain experience, you wanted to gain experience. So from man, unaona?
I support you. Bro code is happy.
So if your man is maybe doing what? Maybe akona body count mingi. I don't think kama haikuwa issue.
If ikuwa issue.
Na
But kwa dem ni issue.
Yeah.
sasa kwa dem ni issue. But that person had past maybe happened that person akona body count hata 50. Unaona? I don't think body count should matter in a relationship.
In a relationship.
Oi.
Juu ulipata huyu jamaa kama ako hivyo.
Oi.
Is 50 many?
By the shouldn't.
50 ni mingi.
Sana.
50. Ah, 50 ni normal. It's manageable.
Yeah, very manageable, eh? So I feel like body count
50 ni manageable. So imagine 50 body counts experience.
experience. So like you can imagine, so juu nilikuja kujua one thing I've learned in this life, kama una pesa, you as a man, at least kwa tuna something unique about you that will keep on come, will keep making ladies come back at you.
Sasa experience. Ati kitanda.
At the same time,
Piga tu mechi yako safi, you as a man.
kitu nilirealize mechi na inches haziendani.
As in, exactly.
Yaani
Nimekata hiyo. I do not agree.
And naweza ongeza kuwa pesa pia na inches haziendani.
Haziendani.
Ati umesema nini na inches haziendani?
Mechi na inches.
Mechi na inches haziendani.
Let me cameraman is so. Wacha nikwambie.
Nimedisagree.
I don't think personally that inches matters when it comes to like if you're having something with a girl. I believe that experience yenye msa ako nayo. Experience wacha kutoa nje. Ni the same way mtu anafanya theory na msa anafanya practical. Two different things, unaona? So the experience, unajua kuna ule tu mtu. Let me not.
Hakuna inches.
Ah, acha nimuulize hivi, acha nimuulize hivi.
Let me
Inches nayo.
Acha nikuulize hivi.
Skills muhimu jamani.
Acha nikuulize hivi. Ah, niko point A, si ndio? Nataka kwenda point B. Unaona? Nikitumia route B, route nini? Route ya point B ni 80 kilometers na nikitumia route ya point C ni maybe 4 kilometers. Mtu atatumia ina mwenye atatumia ina afike pale point D. Kuna difference?
Hakuna difference.
Okay.
Hiyo inabidi hesabu ya ingi.
Ingi lakini
Haingii.
Ah, lakini mi bado niko hapo kwa inches na me.
So una prefer which inches?
Inches. Mi I feel like inches ina matter. Si juu.
Yeah.
Kwa mechi ina matter.
Caspian, Caspian, Caspian. Na acha nikwambie hivi. Acha nikwambie hivi. I got you covered.
Unaona nani Obola? Me what I think huyu maybe anasema inches, maybe haja experience.
Haja experience.
So that's why nasemanga just explore.
Sasa tini
Just explore uone. Kuna tu mtu anaweza kuwa na inches lakini design anakukunja jamani.
mi acha niwapatie one. Si ati niko na.
Hiyo ni ukweli nitaka kutoka lakini uoga ina overpower.
Hebu tuambie. Uoga hebu tuambie.
Si nasema hivyo juu si have experienced both sides. Inches na not inches. So mimi I'll rather go for inches.
Eh.
Unaona ni ile tu maybe mimi naona hajapata tu mtu mwenye
Ana inches lakini amezoea kupata.
Na mtu ni bodybuilder.
Haimaanishi lazima.
I knew it.
Sikia.
Sasa mwili kubwa na inches haziendani.
Unaona? Haziendani. Wacha nikwambie, unaweza kuwa tu msee tu mdogo hivi, but sasa the way, hey, you guys need to explore, you need to experience these things. That's why nakwambia zamani you need to like hata ukiwa na body count mingi doesn't matter because they are gaining experience.
I don't but
Unaona? Na sasa zamani pia demo akikuja kwako once na akatae kurudi, jiulize.
juu.
But acha nikwambie.
Jiulize tu. But if she keeps coming, unajua kuna ule mwanaume a finance anything, but as long as unasikia tu yo uko wapi? Let me tell you one thing that nimenotice about these ladies na maybe my experience, unaweza pata dem anaweza kuwa kuna chali yake, yes, but sasa uko tu hapo unasikia wewe ndio morio humdi, wewe ndio morio humdinya. So unapata chali yake anaweza kuwa tu amepiga simu and uko juu yake, on top of her. Unaona? Chali yake anapiga tu simu anaanza as if something is everything is no normal.
No.
Sasa unasikianga wasichana nayo, wasichana they are good at cheating.
Yeah, sasa
They are very very good at cheating.
Cheating.
Acha nikuwe na roho safi. Unajua na hii roho yangu safi. Allow me offer free physical classes.
Za?
Sawa. Yes. Free physical classes. To weigh between nini inches na mechi.
Ai, inches. Ai.
Sawa. Classes zinaanza lini?
Inches, inches tu na inches tu na
Takwambia. Sasa wewe una feel like inches na mechi, like mtu mwenye ako na inches na mwenye hana, they can do the same thing.
experience. Inches kubwa. Ana hii mwenye ana hata anaweza fanya better kushinda mwenye ako na inches.
Eh.
The goal is bora sijui nikwambia aje.
Bora hoja ipata tu. Hey.
Sasa hii kitu hata ni ngumu kuexplain theoretically. Theory iendi, theory iendi.
Unajua, acha nikwambie.
Ah.
May think ndio like both of you be mkwe satisfied. Hiyo energy inafaa iko like iko correspondence. I always expect them and expect this guy akusatisfy. No, you're not giving him the same energy, the same energy.
Cause
Listen, that's number one. Number two, like me personally as a man, like nasemanga shot ya kwanza inakwanga tu ndio inakwanga safi, ya pili ni kujitengenezea jina, au sio?
Haiko usemi hiyo sasa.
Ya pili ni so me the first one, like I can just do it like hiyo because, lakini ya pili wewe unafanya tu ile sasa
Ya pili ni good.
Kutengeneza jina.
kutengeneza tu jina. Sasa acha nikusafishie jina, usiende ukaseme tu oh, this. So personally mimi nasema ukikuja in terms of inches na nini, mtu mwenye hana inches unaweza pata anaweza do it better kushinda mtu mwenye ako na inches. Like hapa ni experience tu.
30 experience.
Unajua obvious kuna zile position unaona udem kama dem ako na haga big, unaona nikimweka hivi hapo kama sina inches itasumbu, lakini tena kuna tu position ukimtwist tu hivi anasema tu hapo hivyo.
Eh, haga bigi na inches by the. Haga bigi na inches.
Like find people with experience, bro.
Hey.
Sasa nawaambia as men you need to explore, like ujue, unaona,
Eh. Kama unajua ina inches usitafute haga by the.
but unaweza tafuta haga as long as uko na nini, experience. Buda, kwa tu na experience yako.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Unaona hata driver achaguangi gari.
Ndio hiyo.
Unaona? Achaguangi gari. Experience yake inafanyanga anaweza endesha gari yote, aendeshe trailer, aendeshe Axio, ako na hapo nini Prado yake,
Gari yote.
Ndio hiyo.
ama ende hata kwa pikipiki. Experience. No.
Do you know what's leg shake?
Najua.
Have you ever experienced?
Eh.
Have you ever experienced the inaitwa nini, orgasm kwa kichwa?
Eh. Eh. But mi nasemanga like out of 10, sa tuseme out of 10 men unaweza pata only two ndio walikusatisfy.
Sasa swali ni mwanaume
Hiyo sasa ni experience, hiyo sasa ni experience inaongea.
Wa hapana. Si experience. Like mi nasemanga hivyo. So unaweza pata msee umefanya hapo kazi yako umefanya na hata like hujafika orgasm.
Mimi nasemanga tunayo ukishika ukinini usiwahi jikubali ujiaibishe.
Eh, lakini men you go through a lot.
Usiwahi kubali ujiaibishe.
Juu sasa unaambiwa aje you are poor in bed.
Hey.
Hiyo nayo.
Maybe I'm poor in bedroom, sina pesa ndani.
Oh, niliona meme ingine ati pia nyi mademu mnakuanga poor in bed. Sasa sijui
Yeah. Kuna madem tu wengine.
Yeah, but na hawatakangi kuadmit, hawataki.
Kuna tu madem wengine hawajui. Kuna tu madem wengine hawajui kitu wanafanya.
ati mademu mnakuanga poor in bed. Hey.
But mimi naweza sema tu experience, like kwa tu na experience kwa industry. Experience.
So experience matters.
Experience tu. Obola, do you agree or disagree?
Experience is always the best teacher and it will ever remain to be the best teacher.
Bas. Nilisikia demu akisema mtu unaweza kuwa na inches lakini inches yenyewe hujui kutumia. Unaona?
Oh.
So heri ukuwe na inches na ukuwe
Napenda hiyo roho.
na nini, experience. Lakini sasa uko tu na inches lakini iko hapo kama picha.
Oh.
Napenda hiyo.
Unapata ukifika huko hivyo.
Utaambia nini watu?
Na sasa wacha tuulize hii swali ya dem. Will you prefer long distance, mtu mwanaume anaenda long distance ama mtu wa short distance? Mtu anakawia sana during hiyo part. Hiyo part jamani.
Hiyo peti.
Me, I feel sure. 'Cause long inaweza kuwa boring.
Long inaweza kuwa boring.
Yeah.
Oh.
But ina depend pia venye that person is handling, si ndio?
Experience, yeah, experience.
Experience. Sasa nasikia nimesema experience. Unajua acha nikwambie hii story yenye mademu anasemanga, oh sijui kuna one minute man, everything and everything. Me I always believe that within that one minute as a man pia unaweza make that girl account within that one minute.
Eh, bora nyi wote mko satisfied, it doesn't matter.
Unaona eh? So si hiyo pia saa zingine wanaume pia msitake kujichocha sana tunataka kuprove.
But at some point,
2 hours will do.
Alafu wanaume pia msitumie drugs just because you want to please Chick, unaona? Just be you, be real, be natural. Piga mechi yako kama wewe ni one minute man.
Eh.
Piga hiyo yako toka.
Let me now speak as a virgin boy. Let me now speak as a virgin boy.
Huyo anatupima.
Let me now speak as a virgin boy.
Imagine, wacha kujitetea kwa podcast.
Unaona? Ah, nini? Sex Mungu aliumba for procreation, right? So let's stick to the goal.
Ai, mtu akufe tu.
Yeah.
Huyu ni kama can you practice celibacy?
Yeah.
For how long?
Hadi 3 years.
2 days.
Yes, I will.
Nakaa 2 days.
Naweza.
Yes. Yes,
Aya.
Sasa mi kama
I will.
Itakupeleka mbio utakuwa.
eh?
But personally I feel mtu kama dem, mi nasema tu mi naonanga personally that sex ina nini tu.
Naweza. Haja.
Na
Ati procreation. Sasa if kama mtaki kumake a baby, you don't do sex.
Yeah.
unafanya.
By the way, kuna dem fulani high school alisemanga ati yeye atakuwa tu anapatia bwana yake kama wanataka kuunda mtoto.
Exactly my point. That's me.
If no, itakuwa like
Napenda mwanaume mwanamke kama huyo. Huyo hata kama ameletewa co-wife hafai kucomplain.
juu sasa hiyo
Point well delivered.
Hafai kucomplain.
ati sex is for procreation. Aya.
Let's stick to the goal, by the way. That's the main agenda. Why Sir God aliumba ngono?
For procreation.
Unaona? For procreation.
Ai, you can do it for wengine wanafanya
Sawa. For fun.
For fun.
For
Ama for
for
money.
money.
money. Yani imekuwa tu sasa ni
But I feel sex inafaa ikuwe tu for fun.
for fun.
Ikuwe tu for fun. Wewe sikia vizuri, nimesikia vizuri, ni sawa.
For fun.
We bora umesikia tu vizuri. Si unataka kusikia semanga ni kudigidigi ama nini? Wewe bora umesikia?
Goal ni kumwaga.
Umesikia. But as long as mimi naonanga dem hufai kunywa na watu wengi.
Lakini boy ati unafaa kule manini wengi. That's so unfair.
Two different things.
Sisi wote ni wanadamu.
But wanaume unapata experience, dem unapata nini?
But
Si pia unapata
body counts.
Unapata nini?
sasa
Body counts.
Unajua ushaipata umesema wewe ni ule dem sasa unataka utoke kwa huyu uende kwa huyu. At the end of the day ukitoka hivi ukienda kwa huyu unapata maybe huyu mtu hakuwa na qualities ulikuwa unataka. Maybe ulikuwa unataka inches, unapata huko hivi unapata ni ana inches. Sio ni waste of body count?
nakuwa
Yes, ni waste of body count. Ma soul tie.
Kubali, kubali.
Hiyo may increase soul tie mingi. Unajua pia kwa soul tie mingi.
Acha kuguza story na soul tie bwana. Wewe, acha tu hapo kwa body count.
ikifika kwa soul time.
Acha tu na soul ties, achana nayo.
So bwana, so nilikuuliza hii swali. At the age of 25 mtu anafaa kuwa na body count ngapi?
As a man, nilisema ina depend na situation, no. Mtu from between the age of 18 to 25 anaweza kuwa kwa shule, kampo.
Sasa kama campus.
Just a minute. Sasa na 18 to 25 mtu anaweza kuwa ako kwao, unaona? So mtu ako kwao maybe anaweza kuwa amefinywa kidogo, unaweza enda hapa kwa hata na moja ama mbili, lakini mtu ako kampo,
Comrade.
kuna hii kitu inaitwa infinity. Yeah. Acha tukiwa hapo infinity.
Infinity.
Yeah, tusipe namba.
What?
Ah, wewe unaweza sema tu exact number.
Me, I think 5.
5.
5. Hata mimi naona 5 9 kidogo.
5, 5 z
Eh.
5 ni kidogo.
5 5 kwa mwanaume z.
Kidogo.
Kwani you are in hapo uko kwa kuexplore, so you must nini?
Ah.
Kwani every year intake zikikuja pia unachukua intake zako.
So 5 ni less.
I think
Unaona?
Hey!
every year ukiongeza kama every semester ukiongeza kama
Actually hiyo 5 inafaa kuwa per semester.
We? Haja. So by the time unamaliza
Hiyo 5 inafaa kuwa per semester. Utakuwa umegain experience.
We.
Sasa unaenda nje, uko na degree yako, experience yako, yaani uko na kila kitu. You are a full package.
Okay.
No full package.
Anyway,
So una feel ngapi juu unasema 5 ni kidogo?
acha nisiwadanganye na mimi siko hapo eh.
Nini?
Wewe ni una feel sasa yako namba ni ndogo.
Sisi body count yangu. But sasa unaona
At the age of 18 to 25 una feel sasa mtu anafaa kuwa na body count yako.
huko hatuna body count zimetosha kukupatia experience.
Eh, hiyo.
Naweza sema tu hivyo, imetosha tu.
Unaweza hata moja tu.
5 siko enough.
Unaweza pata hata moja tu inakupea experience ya kila kitu ulikuwa unataka.
Ah, sasa kama ni
Si tu sawa naye. Ridhika.
Kwa sasa hii uko 21 na sijui lakini wewe uko 20 wewe ama tu labda uko 18 anampeleka
Nani? Eh. Hapo kwa miaka, but what I know, ni wote nimewashinda hapa kwa miaka.
kwa Mm. We?
Mimi nakaa kuwa na ngapi?
Wewe 25 wapi?
25.
Wako 22 hapa 21.
Mm. Kwa hapo tu.
Alafu wewe ndio umeingiza 20. Good, I knew it. Sasa umeingiza 20 hapo 21 22.
Ati ndio umejua nini nimeingiza.
So I'm above you all.
Wewe labda kama umeenda sana wewe ni 24.
But it's still fine, but the main thing is experience.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So unaona, I saw this thing. Kumbe hata ni kama hiyo kitu nilikuwa nataka kusema imepotea. Ilikuwa nini? The president sijui ni wa nini, alikuwa anasema Kenya inataka Kenya iwapatie Indian Ocean or something.
Uganda.
Wewe umeona hiyo kitu kweli?
President wa Uganda.
I think so.
Museveni.
I think.
Ati Kenya wanataka, as in there's no way wanasema kwa Uganda is a landlocked country, yet Kenya iko na Indian Ocean pale nini. Wakasuggest hadi map. Map yenye inapita tu straight inapasua Kenya katikati hadi Indian Ocean ili Kenya ikuwe na Northern Kenya na Southern Kenya. Hizo ni upuzi tu.
Unasema hiyo itasumbua.
Hiyo itasumbua kidogo.
So do you think inaweza cause war?
Of course yes. And for information, I'm a DCI.
Eh.
Jamani.
So
Sawa.
So Obola, this question let me ask you.
Eh. Eh.
Wewe personally, maybe uko na potential ya kucheat, like uko na potential, like you can maybe you can date anyone. Unaweza date anyone you want, like you can have sex with anyone you want.
But you choose not to.
You want. Sina watu lia kwanza.
Mbona inakuwa
No,
Okay, acha For your case I'll choose to.
No.
Sawa.
Sawa. Sawa. Sawa bwana. Where do you think unaweza fanya sex for fun ama?
Okay, yeah, for fun.
So watu wafanye
Like udate na huyo mtu but mnafanya tu sex for.
But me,
Hadi kama unajua huyo msee ako na mtu, you just doing it.
Mi nini naweza sema kuna ka guilt fulani kanaweza nigonga.
Ai, guilt nini?
Yeah, kuna tu guilt fulani.
Yeah, kuna tu ka guilt fulani unless you're a hoe.
Ah, eh, for real.
Ah, bora tena unajinini. Unless you're a hoe. Unaona?
Though,
Kuna that ka guilt.
Kuna ile situation like
Not unless labda nyi wote mkuwe hamna watu but you feel like kudate nyi wawili.
Ah, hiyo nayo ni common. Hiyo nayo ni kawaida. Mimi naenda kuambia, leo
Mm.
usikuje nimeita nani. Oh, ni sawa.
Eh.
I'm dead.
Unaona, acha nikwambie.
Haya.
Na
Kuna ile tu msee like you can have huyo beshte tu yako or someone mwenye mnaokoleananga tu.
Yeah, okay.
Ule mwenye just one call ashafika.
Ashafika.
Ashafika. Afikiri mara mbili.
Nafikiri si ndio?
Ni mbio mbio.
Na huwa ni kama script imeandikwa. When I need you must be available. Hata ukue wapi utatoka penye uko.
Hiyo sasa inaitwangwa readily available product.
So do you think msee ukikuwa that person, is it bad ama iko tu sawa that that person? Unajua mimi naona
At you can be with anyone you can.
but you're not dating. Like I'll date.
Eh?
Okay, me personally nimekuwa kwa hiyo situation like
Mm.
si date, but at least when I need it niko na mtu mwenye najua when I just call that person anakuja.
So my case is those people. Unaona? My case is those people.
Hujapata bado.
As in, ile state yenyewe, but at some point nilikuwa na feel like mbona sasa ni date by the way.
Mm.
Yet vitu unataka naweza pata.
Yeah.
We.
That's right, man.
Unaona? So case yake ni that person, case yangu ni those people.
Mbona unatuchanganya?
Eh?
Mbona unatuchanganya?
Unatuchanganya.
Hamtaelewa. Hii na nini hapa inataka nini? Skills and experience for you to understand it. Hallelujah.
Sasa ati we uko una date lakini you can
As in at some point,
Unaona? Okay, yeah, unaona venye umesema tu fiti Obola. Sasa najaribu kusema unaona unaweza kwa ile point like sasa unasema okay, mostly una date for nini? You date for what?
mi na date msee juu na feel nampenda, like si nampenda, like
but
Unajua for a man, for a man afiki ile point like this the decision nime make, this decision that I want settle, anakuanga you don't know that person amepitia nini.
una feel like you can settle.
yeah,
Unajua? So that's why nasemanga some mistake we learn from our mistakes, si ndio?
yeah.
So unajua that do man afike just because like.